Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wa Al Shifaa TV. Ni matumaini yangu kwamba siku ya leo kwako imekwenda vizuri na inazidi kuisha vizuri, ikiwa sasa hivi tayari ni saa 11. Bila shaka kila kitu kimekuwa shwari kwa upande wako, na nakukaribisha kabisa ndani ya kipindi ambacho unakienzi, na jana vile vile pia tuliweza kuwa na wewe papa hapa weza kujadili mambo mawili matatu haswa katika masuala haya mazima ya mradi mzima wa She for Peace ambao ni mradi umeweza kudhaminiwa na shirika la Kenya Muslim Youth Alliance ambao ndio wafadhili wakuu wa kipindi hiki ambacho kwa sasa kinakujia moja kwa moja, na itakuwa ni kuweza kuendeleza mada ambayo tuliweza kuianza hapo jana. Lakini kabla nifike mbali ndani ya studio, bila shaka mie nafahamika kama Sofia Abdi na niko na mwenzangu hapa ambaye anasaidia pakubwa katika uchanganuzi huno. Karibu sana.
Shukran sana Sofi, na mimi nachukua fursa hii kwa niaba ya wakuu wa idhaa, wakurugenzi na ndugu zangu wote wale ambao tunajumuika katika kipindi hichi. Kwanza kabisa niseme salamu alaikum na niwakaribishe ili tuandamane pamoja kutoka hivi sasa hadi saa 1 usiku, tuangalie Mwenyezi Mungu atatujalia kujadili yapi. Natumai tumejaliwa sote na lazima tushukuru uhai, afya na fursa kama hii ya kukutana tena baada ya muda mfupi tangu tuachane jana. Karibuni.
Shukran sana. Anafahamika kama Bwana Stambuli Abdullahi wa Sheikh Nasir na ndiye mchanganuzi wetu mkuu katika masuala haya ambayo tutakuwa tunayajadili. Hapo jana tuliweza kukuanzia ama tuliweza kukupatia mada ambapo ni swala zima la masuala ya itikadi kali na watoto wa kike ama masuala ya itikadi kali na wanawake. Ni jinsi gani ama ni wakati gani ama ni vipi ambapo wanawake walijikuta pia nao wameingia katika, niseme ni janga, maana ni tatizo ambalo linasumbua sana kiulimwengu na hata kitaifa. Na tukaweza kujadili mambo mengi sana, tukaweza kuangalia je, shida ilianzia wapi? Ndugu yangu Star hapa akaweza kutudokezea akasema si swala la leo na jana, bali ni swala ambalo lilianzia mbali, na nikisema mbali nazungumzia kwamba tangu pale yule mama ambaye amembeba mtoto yule ama amebeba kiumbe kile katika tumbo, kama sijakosea Star, sivyo? Na akaweza kusema kwamba kuna mambo mengi yanaambatana pale. Kuna swala zima la wewe mwenyewe kisaikolojia, wakati umebeba ujauzito ule, fikra zako, mambo unaoyafanya, mambo unayoyasema, kwa sababu tunajua kwamba mtoto anapokuwa pale katika tumbo la mamake kuna ile connection kupitia ile umbilical cord. Ile connection inapitisha chakula, lakini si chakula peke yake, kuna nerves ambazo zimeconnect wewe mzazi na yule mtoto. Kuna veins zimeconnect wewe mzazi na yule mtoto. So mambo mengi unayoyafanya yanamuathiri yule mtoto directly. Ndiposa akaweza pia kueleza kwamba kuna mambo ambayo wewe utakapokuwa unayafanya unapokuwa katika hali ile, basi yatakuwa ni kama hivyo ndio vitu ambavyo unavitumia kumjenga yule mtoto. Utakapokuja wakati wa kuweza mtoto yule amezaliwa na wakati wa breastfeeding, tunajua kwamba breastfeeding ni jambo mojawapo ambalo hata vitabu vyote vya dini vimeweza kusisitiza sana, na mitume wetu wakaweza kuvitilia ama kuvitilia mkazo, kwa sababu ni jambo mojawapo katika mwanadamu ambalo ni la muhimu sana na ni haki kubwa sana kwa yule mtoto. Na wakati unapomnyonyesha yule mtoto, yale unayoyafanya, yale unayoyasema pia, kulingana na wataalam pia wameweza kukuelezea kwamba utulivu wako kisaikolojia na kila kitu ni muhimu sana wakati unamnyonyesha yule mtoto. Lakini ukumbuke kwamba mtoto yule umemshika, yuko mumeambatana. Na vile vile pia Star akaweza kunijuza kwamba katika kule kubreastfeed yule mtoto, ziwa la upande wa kulia lina kazi yake na ziwa la upande wa kushoto lina kazi yake. Endapo utajikuta kwamba unatumia ziwa moja zaidi ya upande mwingine, basi jua kuna vitu ama kuna virutubisho ambavyo mtoto yule anakosa na vitachangia pakubwa katika maisha yake baadaye. Labda baada ya muktasari huo tu nikujuze kwamba katika siku ya leo bado tunamwangalia mtoto huyu huyu wa kike na masuala mazima ya itikadi kali. Tuliweza kufika mbali, tukaweza kuangalia vyanzo, tukaweza kuangalia katika Jamii ni mambo gani ambayo jamii imeweza kukosea ambapo inapelekea kwamba kwa sasa tunakuta mambo kama yale yanafanyika mbele ya macho yetu bila sisi kujua. Na siku ya leo basi nikiwa na mwenzangu Star hapa, basi tutazidi kuangazia mada hiyo na tuweze kuangalia yale mapungufu yaliyoko katika jamii ambayo aidha yatakuwa yanazibika ama yanachangia katika mtoto yule wa kike kujiingiza katika masuala mazima ya itikadi kali, zile loopholes zilizoko pale katika jamii ambazo sisi aidha hatuzioni au tumezidharau, tumezifumbia macho, na ndio sasa zinapelekea jamii kushuhudia yale yanayoshuhudia kutoka kwa mtoto wa kike. Karibu sana Star.
Shukran sana dada Sophie, na pengine katika kujaribu kuangalia kwa mapana, nataka kurudi kwanza kama alivyoeleza kwa mukhtasar dadangu Sophie hapa yale ambayo tulikuwa tujadili jana, na yote kama alivyoeleza ndivyo ilivyokuwa msingi wa mada yetu jana. Na katika kusisitiza kwangu kila siku nataradhilia umma kupitia nyinyi mnaoniangalia na kunisikiza, na namuomba Mwenyezi Mungu awe radhi na fikra hii iweze kujijenga ndani ya vichwa vyenu na mioyo, ya kwamba ipo haja ya kuamsha kwanza fikra, kisha hisia zetu, mioyo yetu, kwa sababu imekufa ganzi. Twaamsha fikra na mioyo kwa malengo ya kuweza kukubaliana kwanza, kukutana ili tujadili udhaifu na mapungufu yaliyomo kwenye jamii na kuangalia suluhisho basi iwapo mambo ni hivi, au ukipenda tuangalie mbadala wa hivi tulivyo, tufanyeje? Lengo haswa ni katika kujaribu kushajiishana, kushawishiana kwamba upo umuhimu wa kutaasisisha maisha. Kitu kimoja kikubwa, ukipima mifumo ya kijamii, ya utawala, ya jamii nyingine zote, utaona kwamba wana taasisi, hata kama si majumba, si ofisi, lakini wana watu ambao lao patokea dharura kwataka ulekezaji ndia au ushauri, basi wajua wao wende wapi wakatoa ushauri ule. Na ipo nidhamu, ipo hishma kwa muhusika yule ambaye yuenda kutaka ushauri na yule atoaye ushauri. Kinyume na kwetu sisi, kila mtu mjuaji, na huo ni udhaifu mkubwa katika jamii ambao watakarekebishwa. Lakini katika kurekebisha, kama ninavyotaradhilia siku zote, kwamba na huyu aliyekosa asiwe ni mtu atatukuliwa kama shetani, kama ambavyo na wewe ambaye hujakosa usijione malaika, hujesha kuumbwa pia wewe.
Hujafa hujaumbika.
Kwa hivyo mambo mengine yataka umakinifu sana na utulivu wa fikra na moyo. Kuna watu fikra zao zinakuwa zapotoka kutokana na kuwa zapelekwa zaidi na moyo. Hata sisi kama tuwazungumza, dadangu Sophie, kuna mtu akituangalia akituona ni Sophie na Stambuli ashakatikiwa bila kutusikiza kwa hawa nani na kuna mtu ambaye akituona aona no, hebu ngoja tusikize.
Tusikize.
Sasa na mwanadamu maumbile yako tofauti, na hapa ndipo ambapo tutaradhiliana kwamba jamani, itakavyokuwa hakuna safi kiumbe, hakuna mtu ambaye hana mapungufu na udhaifu katika maisha yake. Ni Mwenyezi Mungu tu ndiye aliyekamilika. Kwa maana hii hakuna wakati ambao tutakikana tuwe pamoja na tukae tuzungumze mambo ya jamii zetu kama hivi sasa.
Na hali hii yaja kwa sababu wale ambao ni vijana, kama tulivyozungumza katika makala yaliyopita, wako kwenye daraja ya kuaswi, kurebel against the system, against culture, against tradition waliokulia. Na kwa nini wao waasi? Kwa nini wataka kurebel? Mambo mengi yachangia. Ndio nikauliza siku nyingine kwa na Jonathan Mwanzia, je, mwasikiza nyimbo zinazosikizwa sasa? Mwangalia sinema zinazoangaliwa sasa?
Angaliwa sasa hivi.
Mwasoma vitabu na magazeti yanayoandikwa sasa? Je, waona nyimbo ziwe ni za taarabu, ziwe ni za kimagharibi, ziwe ni za Kizaire, zilizokuwako miaka ya 60 na 70 ndizo zilizoko leo? Sinema ziwe za Kihindi, za Kizungu, zilizokuwako miaka ya 60 na 70 ndio sinema zinazoonyeshwa leo. Sasa hali kadhalika magazeti na vitabu. Kwa nini najaribu kwenda polepole ili tuelewane? Kwa sababu utanabai, utafakari haya ninayokuambia, si lazima ukubali.
Kubaliana.
Rudi nyuma tu yaangalia sinema, hata kama hukuwahi kuziona za miaka ya 60 na 70, hebu ziangalieni zilivyokuwa zikiweza kufunza maisha, kisha uangalie na za leo zafanya nini. Sikiza nyimbo za miaka ya 70 mpaka 80 na za leo zazungumza tofauti ya lugha ipi? Kisha angalia mabuku na magazeti ambayo yaandika hivi leo na yaliokuwa yakiandika, lugha, uzito wa yaliyomo kwenye yale yaandikwayo. Je, yana mafunzo au yana upotofu? Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu wahusika wa mambo haya, wanaofadhili mambo haya, kama ni Hollywood, ni Bollywood, kama ni mashirika kimataifa, ni watu ambao wana mikakati na mipango na mfumo wa kifedha ambao waweza kusimamia fikra wanayotaka kukatia shauri kwamba sasa ulimwengu tuutie fikra hii chembelecho wenyewe. Kwa hivyo wakishakatikiwa watakwenda across the board, magazeti, vitabu, sinema, muziki, si wao tu, hata miziki yenu. Huku sasa hakuna taasisi ya kuweza kufunza watoto kwa hatusemi msiangalie, lakini juani kwamba angalieni, kwa mujibu wa ripoti hii walisema tangu mwaka huu mpaka huu watatengeza kitu kama hivi kwa sinema, hivi kwa muziki, hivi kwa magazeti na vitabu, na skuli twataka hii ndio iwe elimu.
Tutafanya hivi.
Sasa soma kwa sababu ni dharura usome, lakini elewa ili visije vikakutia athari mbaya, ukawa utaweza kutupa sasa dasturi na mifumo yenu ya kitamaduni, ya mila, ukawa utajiona kama mshenzi, uone ndia ni hii. Sasa
Uache yale ambayo ni umekuwa ukiyajua ndiyo ya sawa, dakika kidogo ama siku kidogo uwe convinced kwamba haya tunakuletea ndiyo ya sawa, wala sio yale uliokuwa umeyajua.
ndio sasa nikasema kwamba baada ya muda we kila kitu ona ni ushenzi, kula pamoja chini, hujui hata health benefits zake, faida ya kiafya, ile kukaa chini kukunda miguu, wewe hujui faida yake, kama ambavyo wengi watu hawajui kusujudu faida yake.
Faida zake.
Mpaka sasa wazungu wenyewe wasema hii yafanya nini kichwa kikigusa chini. Ndio kama jana tukigusa kuhusu kunyonyesha mtoto,
Mtoto, naam.
wenyewe wasema mtoto ambaye anyonyeshwa kisawasawa huwa ana kinga nzuri sana,
Katika mwili wake.
ona masikio ile kupata kama uziwi vile tabu, mtoto ambaye anyonya vizuri. Wana vitu waita gastrointestinal infections that cause vomiting na diarrhea. Mtoto aliyenyonya vizuri kwa mama, vitu hivi huwa havimpata kijingajinga.
Hawezi kuwa nayo.
Mambo ya asthma haya, food allergies hayawezi kutokea kwa mtoto aliyenyonya kama itakikanavyo, na mengine mengi.
Na hapa ni Kama itakikanavyo, si kwa ule muda peke yake, bali kupitia ule muda uliowekwa na kwa vile inavyostahili.
Na wewe pia mama, sio kumnyonyesha tu, lazima kuna na virutubisho uwe unavyo. Yule mtoto apata vitu ambavyo wewe ukila vyampa nguvu zote za yale maziwa kama alivyopanga Mungu. Umenifahamu eh? Kwa hivyo ukosefu wa taasisi mbadala za kuweza kutafiti wakaweza kutueleza sisi taasisi zile nyingine zinazokuja dhidi ya mambo yetu ya kimsingi katika maisha tuweze kuzitambua na suluhisho ni lipi, kunachangia pakubwa kwenye watoto wetu kuwa rahisi kugeuzwa fikra na hisia zao na kupelekwa upande mwingine ambao kwa hakika huwa haileti suluhisho, bali yazidisha zaidi dhiki kwa wazazi, kwa jamii, kwake yeye mwenyewe.
Kuongeza zile shida.
Na hali ndio inafika hivi sasa, vijana wanakuwa rahisi sana kwenda kwa mfano kwenye mitandao ya kijamii, kwenye sehemu za cyber zile kompyuta, wanakwenda wanalipa shilingi 50. Si wengi wajuao kuwa kuna mitandao ambao mpango wake ni kuwatafuta wao. Yaani yasemekana kuna kurasa za mitandao ya kijamii, wasema ndio yanawasajili hawa watoto, sawa. Lakini si watoto wengi wajua kwamba na upande wa ujasusi kama ni FBI na nani, wana mitandao yao na kurasa zao za kuweza kuwatafuta nyinyi ambao ni rahisi kuingia kule.
Nani?
Ikawa wankusetia, kuna algorithm, kuna servers hizi zishapangwa kiasi cha kwamba wewe ukiandika tu neno ambalo lataka kutafuta mambo fulani, wao moja kwa moja wajibizana, kiwango cha kuwa wewe waweza kufikiria wajibizana na mtu, kumbe ni mashini.
Na mtu. Subhanallah.
Mtu anayekuja kuiangalia ile mashini ndo ataona alama ya kwamba hapa palikuwa na mazungumzo fulani, ndio sasa yeye akiklik kwenye kompyuta yake ndo atakuona, na unaona aweza kukupangia kiwango cha kuwa sasa wewe wakati ule wewe wajadili na yeye kwenye ule ukurasa wa mtandao wa kijamii, yeye atakufikia pale pale ulipo wewe. Utaona mtu mwenyewe mwasema mnoko, utaona ni mtu anaeleza watu.
Labda ameeleza watu kuhusu mazungumzo yako.
Sasa na hii huwa nao ni udhaifu mwingine kwa upande wa vijana wetu, kwa wapenda mambo ya kileo, lakini hawayajui mfumo wake, system yake ya kuingia hawajui wao. Aona ni rahisi kama vile kushika mouse na kuclick, aona basi ashajua.
Kufungua kompyuta, unajua ukifungua unafanya hivi, unafanya hivi, kompyuta ishawaka.
Hapa tulipokuwa na ndugu Jonathan Mwanzia, tulijaribu kuangalia neno smart,
Smart ya.
smartphone, smart computer, smart fridge, smart TV.
Smart TV.
Right? Lile neno smart ni militaristic,
Okay.
lina maana ya self monitoring, analysis and reporting technology.
Technology. Self-monitoring, analysis and reporting technology.
And reporting technology. Nini maana yake? Ni kuwa wewe wa browse Sophie, hata ukajiona mwerevu kwamba utadelete bado ukibrowse, licha ya kuwa watoto wetu ajua kubrowse na hajui kudelete history yake, sawa. Lakini tuseme wewe wajua kufuta history ya ulipokuwa ukibrowse ile kurasa zote ukazifuta utakapomaliza. Smart, your self monitoring, analysis and reporting technology, wakija wale majasusi, ikitukuliwa ile kompyuta, licha wewe umbrowse nini, Tutaweza kukuonesha kutoka ilipowashwa siku ya kwanza, imewashwa saa ngapi, nini, browsing ya kwanza waliingia ukurasa gani.
Na ukadelete history. Gani?
Ndio kaona kama black box ya ndege inapo hata ikiungua wao watafuta black box tu.
Black box, yeah.
Sasa na kompyuta ichome, wao watafuta hiyo hard drive. Kuna kitu chaitwa smart hapo.
Hard drive.
Wewe wapenda waona lile neno smart, wajua smart ni kitu cha pendeza.
Kitu kizuri. Watu sasa wanunua smart TV, watu wanunua smart, kila kitu smart. Kila mtu sasa anatafuta smart.
Ndio sasa nikakwambia, sasa watoto wetu hata elimu hiyo hawana, na hawana kwa sababu hakuna taasisi ya kuwafundisha watoto wetu mambo ya ICT haya.
Taasisi Bwana Stambuli nitasema ziko, lakini hazimwambii yule mwanafunzi.
Zenu. Sofi waona
Sisi kama Kenya mwanzo tunafahamika.
Kenya ni Kenya. Mimi nasema jamii kama ya Waislamu mnazo taasisi zenu,
Tunafahamu. Hapo sasa ndio changamoto
kama ya Wakristo mnazo taasisi zenu, sio ya serikali.
zenu.
Kwa mfano sasa hivi ukipost sana kwenye Facebook kitu tuseme ambacho wao watajidai fact finding, watadai no false, sawa? Wewe waona nani anayezi block zile messages zisiwe, au kaambiwa no, hii huwezi post, ni kinyume na culture ya hii ukurasa. Wao waona ni New York ile, waona ni Washington. Sasa hapa Kenya kuna sehemu yaitwa ndio Silicon Valley ya hapa. Kwa hivyo infrastructure, miundo misingi, miundo mbinu ya masuala ya kompyuta yako Silicon Valley ya Kenya ambayo iko Konza.
Konza hapa ambapo
Hapa sasa mambo yote yako pale.
Vision 2030 Konza City.
Sasa ni smart city Konza.
It's a smart city Konza.
Lakini unaona mpaka leo Sofia haijawaingia mkawa matakajua, ngoja ngoja, smart city ni nini? Sasa mwatestiwa tena, juzi tumezungumza Pakistan ni part of smart city Mombasa, ndio kwanza vile. Sasa ziangalie estate za municipali ziko ngapi, za railway. Hizi ni parastatals ambazo most of them tayari privatized. Kwa hivyo kuna nyumba za posta mahali.
Hakuna.
Sasa kama ziko ujue huko sasa ndio kutakuja smart estates sasa.
Kuweza kwenda. Kwa sababu kulingana na ule mradi ni mradi ambao unapania kubadilisha zile nyumba ama mfumo wa zile nyumba ambazo zinamilikiwa na serikali ama na uongozi.
Sasa ndio nikakwambia kwamba ukiona Pakistani ni majaribio. Sasa panua, ukitoka Pakistani kuna Mzizima baada ya pale mabaniani wachomana. Alafu opposite Coast General hapa kwenye barabara kama taka kwenda Mbeeni pana vijijumba pia pale. Alafu ukivuka barabara mkabala na Sharif Nasir Secondary pana vijijumba zamani kika marehemu Councillor Zedi.
Hii barabara ya kwenda formerly NTTI. Sivyo?
Wata kule pia
Si hapa kwa Sharif Nasir, sivyo?
ubavuni.
Ubavuni.
Sasa hii ya kuja kama town huku kabla hujaifikia Sharif Nasir kuna vijumba kama vinne vitano hapa. Vile pia vya kilikuwa vya serikali.
Vitabebwa.
Kisha kuna the whole of Tononoka yale malandi. Majumba ya serikali yale. Kwa hivyo sasa hivi mjue kwamba kuna watu washayalenga mambo yale na wajua lini watafanya nini. Makande,
Makande.
Makande Estate na Makande opposite Makupa Police pana church kubwa, nyuma pia pana vijumba jumba vile.
Makupa, naam.
Sawa? Nyuma Makande Estate kule kama taka kwenda Shimanzi kuna vijumba vya railway nini. Kote huku watu washalenga. Sasa hawa wote smart cities Nimesema need smart people. Now this is what they call kwenye terms za maendeleo urbanization. Na siku zote miji yote hata yaliyotangulia ambayo yashaendelea, kuurbanize jamii lazima kutatenga wengine katika jamii ambao hawako daraja ya wale mnaofikiria nyinyi mlioko kwenye mamlaka, kwa hawa ndio wapaswa kuwa ni watu urbanized. Kwa hivyo hawa ambao hawakureach ile pa, kwa hivyo jamani, samani, songeni kwa huku kidogo.
Ndio pale watu wakasema mnataka kuzijenga lakini wengine wetu hawatarudi tena hapa.
Twende pole pole, Sophie. Na hatujatoka kwenye radicalization extremism. Nimeuliza na nauliza tena. Amani si kutokuwako vita. Amani
Sio kutokuweko na vita.
Kama kutokuwako vita ni amani, mbona town kwa majumba yana madirisha ya vyuma na milango ya vyuma?
Na hakuna vita.
Kwa hivyo amani ni kutokuwako sababu za kupelekea watu kupeleka vita. Si lazima vita physical vya kimwili, hata vya kifikra. Sasa watoto wetu sasa hivi kuna psychological warfare. Kila waingiako waona wao hawafai. Na hakuna waelezaye kwa nini hawafai. Hawana hiyo haki. Na huko majumbani, hata kama makosa yako wewe mzee, wewe wapenda kumtumia yule mtoto kama chombo chako, waanza kumpa habari za ulikuwa nani wewe. Lakini toka madude hawa watu ingilie siku hizi manake. Kwa hivyo yule mtoto ajengeka na chuki, ambapo kwa hakika sio njia hiyo. Na lau wataka kumweleza mtoto kwa misingi hiyo, basi kuwa mtu mcha Mungu uweze kumwambia na mapungufu na udhaifu wenu wakati mlipokuwa na uwezo, mlipuuza kiasi gani kuwajengea msingi ambao leo ingekuwa huna haja ya kuwapa maneno ya kichuki namna hiyo. Ukijiangalia kama mkabila, yani Mswahili, Mijikenda, ukijiangalia kama Mkikuyu, Mjaluo, Mkamba, jamii yako imetenda lipi linalokufanya wewe ujisikie wajifaharisha kuwa kabila lako au jamii yako? Umeelewa? Wamefanya lipi kimsingi ambalo la kufanya wewe ujisikie fahari kuwa wewe ulivyo? Sio wewe kusherekea kwa sababu ni Stambuli ule, kumbe Stambuli mwenyewe hata hajui kama wewe uko. Wajua tunao ugonjwa huu Sofi.
Kweli kweli.
Kwa sababu kabila yangu huyu akisema kitu mimi niko tayari kufa.
basi
Mpaka siku Mungu akuletee ukweli wa mambo ndio huu, ukutane naye yeye akudharau.
Wewe mpaka uliteta na watu kwa kumshabikia yeye.
Uko tayari kufa. Kumbe hata hajui kama wewe wampenda.
Hajui haswa kama mwanzo huko.
Sasa hii tatizo hili latatuliwa vipi kama hatui reset, kama mioyo yetu hayafunguki, akili zetu hazifunguki? Kwa sababu kama ninavyosema Sofi dadangu, hakuna mkamilifu.
Kweli.
Sasa vipi tutaangalia mambo ambayo twakubaliana kimsingi, tutayapa kipaumbele na ile ambayo yanatuakhitilafiana tutayazungumza baadaye. Pana haja kwa mfano kama hivi sasa tuwazungumzia vijana na wasichana wetu, ipo haja ya kuweza kuweka pamoja, na tukisema hivi si lazima atafute Sofi au Stambuli. Hata kama wewe wanisikia una uwezo, wewe endeleza Si lazima mimi. Vipi tutawaleta pamoja hawa? Tuwape masikio kwanza, watueleze kwa nini wako hivi walivyo.
Na unajua Stambuli, kwa watoto hawa wa kike, ama niseme sio watoto wa kike peke yake, katika generation ya mayouths, lalama yao kubwa ambayo wengi wakati mwingi sana panapotokea tatizo lolote ambalo linawahusisha vijana, wao wenyewe ukikaa nao chini uwasikize, lalama yao kubwa ya kwanza watakwambia hatusikizwi. Hatusikizwi na wala hatuulizwi. Tunapangiwa mambo, sisi twaletwa tu kuambiwa kwamba tumewapangia 1, 2, 3, fanyeni hivi, lakini kwa ufupi wanasema hatuhusishwi. Na wanaposema kwamba swala la kuhusishwa ni kwamba hakuna anayekuja akawauliza mwataka nini ama shida iko wapi. Na lau akatokea mtu akuwauliza shida iko wapi, yale mtakayoyasema, zile shida mtakazozisema hazitiliwi maanani. Kuna mambo mawili, kuna kwamba hakuulizi shida iko wapi wala mwataka nini, na kuna akaja akakuuliza mwataka nini na shida iko wapi, lakini wewe ukitarajia kwamba baada ya mimi kusema shida zangu basi kule mbele kutakuwa kunatengezwa mikakati ama tutahusishwa katika kutengeza mikakati ya kutatua hizi shida. Ila linalofanyika ni kwamba tunaketishwa, tunaulizwa, lakini matokeo ya vikao hivi yanakuja yanakuwa tofauti na vile matarajio yetu yalivyokuwa. Ndiposa tunakuja tunapata kwamba youths wengi sana ama vijana wengi sana kama ulivyosema wanakuwa rebellious sasa. Mnatulazimisha kufanya kitu ambacho sicho sisi tulitaka. Mnatulazimisha kuparticipate katika miradi ambayo sio sisi tulioitaka. Shida ya mtu wa Mombasa, shida ya kijana wa Mombasa sio shida ya kijana wa Kisumu. Leo wewe wataka kuleta mradi mmoja ambao utafanyika Kisumu, Mombasa, Nairobi, ambapo kuna mmoja kati ya hawa haoni kama umemtatulia shida yake.
Wajua makosa makubwa ninavyoyaona mimi dada Sophie na wazee, kina mama, ndugu, watoto mnaoniangalia, na tena nasema tena, fikra yangu yaweza kuwa sio vile ilivyo, na nitaheshimu maoni yenu mkiniambia hivyo, lakini mimi naona kimsingi kuna mambo mawili ambayo ndio tatizo kubwa. Kiingereza wanauliza how do you relate to na how do you communicate to.
That's true.
Kwa hivyo wengi wanaojaribu kuwasiliana na watoto hawahisi wala hawana uhusiano na hali ya wale watoto ilivyo, vijana na wasichana. Pili, hata wakiwa nayo hawajui kuwasiliana nao, lugha, kihisia, fikra, kwa sababu wana lugha yao hawasikia. Si lazima iwe ni ya shenga au ya kimaskani, lakini si ya kiamri amri.
Commanding, wewe unataka kumzungumzisha kijana ni kama unazungumzisha mwanajeshi.
Na kujua kwako lugha yao ambao waweza kuwa wakae wakupe sikio wakusikize, ni kwa sababu watagundua wao kwamba wewe wa relate na hali yao, wahisi wao wahisi nini. Lakini kimsingi si vijana tu, hata watu wote, hata ukataka kuzungumza na mtu mzima, kama huna lugha ya kiutu uzima, ukienda kwa mtu mzima ukasema naye lugha ya maskani, mpaka yeye pia awe muhuni tu, bila hivyo hatakuelewa.
Mtu yoyote.
Ajua alo alo, ondoka wewe, wavuta bangi ni ondoka ondoka ondoka.
Hatakuelewa.
Sasa ni vivyo kuhusu vijana, kama hujui namna ya kuwajia na kuzungumza nao, huwa hawakusikii, na siku zote wao wataona kama mwawatenga, mwawabagua, na ile itapelekea wao kufikiria kwamba okay, mbadala wa hivi tunavyopelekwa sisi ni lazima tuasi hii jamii. Ndio haya matukio sasa. Hili si tatizo, haya ni matukio ya tatizo.
Consequences.
Kwa hivyo hawa vijana wanavyofanya si tatizo, Haya ni matukio
Matukio. Palikuwa na tatizo Tukapuuza.
tukapuuza. Sasa matukio yake ni haya.
Sasa matokeo yake ndio haya,
Sasa kama tunataka tatua, turudini kujadili tatizo ni nini,
wala sio kutatua matukio.
na ili kujadili tatizo ni nini, si sisi tunaona twayaona, ni kuketi juu ya kuwa wayaona. Hebu wapeni sikio hawa ambao ndio matukio haya, si hawa ndio wanaoleta haya matukio.
Wahusika wakuu.
Sasa waulizeni hawa, tatizo liko wapi?
Liko wapi?
Iwapo atakuwa ataka kukudanganya au kukufita kwa sababu haja kukinai, sasa utakuwa wewe wajua kumwendeleza kwa ile namna ya kucommunicate, kuwasiliana na yeye, na namna ya kujifanya ahisi yeye kwamba wewe wahusiana na yale mambo yake, wayajua na uyaelewa.
Na yeye. Na yeye. Kwa ufupi, you have to understand them first, ndio wao wakuamini, wakuelezee yale yao.
Na si vijana, ni yoyote, hata mtume, hata Mwenyezi Mungu, mpaka umwelewe mwanzo, kwa sababu ile busara huipati mahali paka Mungu, na Mungu hakupi na hujafika daraja ya kupawa busara.
Ya kupata busara
Hapa sasa ndipo palipo na matatizo na udhaifu na upungufu.
na matatizo. Naam. Mpenzi mtazamaji, kukukumbusha tu na kwa wewe ambaye labda kwa sasa ndio unaungana nasi, ni ndani ya kipindi cha Peupe. Bila shaka nitakuwa nimeketia kiti cha ndugu yangu Jonathan Mwanzia ambaye bado amepata changamoto za kiafya. Insha Allah tunamuombea afueni ya haraka, na tukiwa tunajadili katika ule ama niseme katika ule mradi wa She for Peace ambao ni mmojawapo ya mradi ambao umekuja na kudhaminiwa na shirika la Kenya Youth Muslim Alliance ambalo linahakikisha kwamba tunajadili swala zima la itikadi kali ambazo tunashuhudia kwa njia moja au nyingine. Na kwa haya yote tunajaribu kuangalia ni jinsi gani tutapunguza visa kama hivi na kuirudisha jamii yetu kuwa jamii salama, jamii ambayo amani inapatikana. Na ikiwa tunazidi kuendeleza kile kipengee cha kuweza kumjadili mtoto wa kike na masuala haya ya kuhusika na vitendo vya itikadi kali. Tumeona matukio mengi yameanza kujitokeza ambayo yanamhusisha mtoto wa kike, ikiwa ni kisa cha hivi majuzi ambao tuliona kwamba mtoto wa miaka ama msichana wa miaka 24 alihusika katika kusafirisha vilipuzi, na ni kupitia njia ambayo ni rahisi sana, akaweza kuvitia vilipuzi vile ndani ya mkoba wake ama handbag yake, na akawa anaandamana na mwenzake ambaye nitasema yule alikuwa amewekwa tu pale kumfuatilizia ama kukamilisha ile kazi aliyokuwa amepewa. Lakini tunaona kwamba sasa hii mtoto wa kike amekuwa chombo ambacho kinaanza kutumika na wahalifu. Maana masuala mazima ya ugaidi, itikadi kali ni uhalifu, ni aina ile ya uhalifu, na tunataka kujua tu labda tatizo liko wapi. Na tukizungumzia masuala ya itikadi kali, si haya ya ugaidi peke yake, Star. Tunaangalia pia kuna masuala ya magenge ya wezi. Nairobi yameanza kutokea magenge ya wezi ambayo ni ya wanawake. Pande za pwani kidogo si sana, lakini Nairobi yamefahamika magenge ya wezi, magenge ya watu ambao wamekuwa wakisumbua watu ama kusumbua amani ya watu katika miji na mitaa ambayo yameleta pamoja wanawake ama mtoto wa kike. Kwa hivyo tunaangalia tatizo liko wapi, na siku ya leo tunaangalia katika jamii yetu, labda kuna mianya ipi ambayo inapaswa kushughulikiwa na kuzibwa ili kuondoa uwezekano wa watoto wa kike kujiingiza na kuendeleza mfumo kama ule ama mitindo kama ile. Maana bila shaka anapoathirika mtoto wa kike basi wanaohusika ni wengi, ama anapoingia mtoto wa kike basi athari inashuka chini kwa watu wengi sana. Maana mtoto wa kike ni jamii. Mmoja peke yake anapofanyika kitu ama anapopotoka, basi jamii nzima iko hatarini. Tunalijadili haya na mwenzangu hapa Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, na vile vile pia unaweza kutoa comments zako ambazo kwa sasa tayari naona kuna wengine tayari wameanza kumwaga comments zao, na tutakuwa ni wenye kuzisoma. Una swali lolote, una maoni yoyote, au wewe kwa upande wako pia unahisi labda hii mianya ambayo iko katika jamii. Labda tuelezee ni mianya ipi, tatizo liko wapi haswa mpaka jamii ikajikuta kwamba licha ya kuwa na wazee ambao ni wazee wa hikma, licha ya kuwa na viongozi wa dini, licha ya kuwa na watu wa kaliba mbalimbali ambazo ni za kuheshimika, wasomi, lakini bado tunajikuta kwamba tumeshindwa kutatua matatizo ambayo yametujia kwa ghafla na wala hatukuona kwamba yatakuja yatufikie sisi. Maana mambo mengine alikuwa tunasikia kitambo, tunaona ni international problems, ama niseme ni za nchi hizo za nje, huku kwetu hayawezi kutokea, lakini tunaona yamekuja. Na sawa, pia nikizungumzia matatizo kidogo, nikizungumzia matatizo pia kama haya, uhalifu ni kuna mambo mengi.
Najua
Sasa hii jamii pia imeanza kupotea. Tunaona visa, na pole kama nitakuwa nimekosea kwa kutaja mambo kama haya. Tunaona visa vya watoto. Sasa hii watoto Stambuli hawataki kuoa wala kuolewa. Mtu anakuambia sasa hii mimi heri niwe na ashakum si matusi, na kama ni mvulana niwe na mvulana mwenzangu, kama ni msichana niwe na msichana mwenzangu. Jamii hapo ndipo ilipofika. Baadhi yetu tunawajua kabisa watoto wetu huo ndo mkondo wanaochukua, lakini je, ndio mafunzo tuliofunzwa?
ndio nikakwambia Sophie, taasisi zile ni taasisi, ndio kaona kwamba yaweza kuwa ni picha ya vita, watu wapigana, mara katikati pataletwa kipande, mtoto wa kike soldier, askari, atampenda mwenzio, atapigana busu mwanamke mwenzio. Bei ya kuingia kwa watu wa uwana mijirisasi yapita, utakuwa na muda wa kufanya mapenzi.
Hakuna.
Lakini kama wajua kitaasisi kwamba hili ni jambo upangwa, alafu italetwa kama a passing comment tu hii, lakini ndicho kitu kitakushika akili. Sasa kama taasisi wale wajua kwamba hichi kitu kitie kama kwa dakika 3 tu, alafu kitoe, hakionekani tena mpaka mwisho, lakini ndicho watakachozungumza ikisha hii sinema.
Tena.
Hizi sinema za violence, unyama, ni kupikwa watoto wenu. Ndio ona ninakuambia kwamba we mwenyewe kwa kukataa kero nyumbani, watakaambua, watakazungumza na mwenzio, una grupu ya kutembelea. Kwa hivyo wewe wampa mwenyewe huyu blue ende kwenye banda la video aangalie.
Akaangalie wewe upate nafasi yako ya kufanya yale yako.
Wewe hujui athari ya ile video, wala mwenye banda hajui. Yeye anaona ile monetary value, manufaa ya kifedha. Kwa alhamdulillah nsukuma ngana napata riziki hapa hapa. Hajui madhara ya lile banda kwa umma, sababu watoto ambao ni chini ya umri wa kubaligh ana kama ulaini katika akili yake ya kuwa mkarimu sana wa kukaribisha kila fikra kwenye akili yake, na ikiwa ampatikana mapema huyo ajengeka kirambo rambo, huyo atakuwa rambo kwa matendo au kwa fikra au vyote viwili.
Kwa fikra. Kweli.
Ndio nakwambia, alafu utauliza sijui anshika tabia ya nani huyu, ya kwa sababu wewe hufuatilii. Na hufuatilii si kwa kuwa wewe ndivyo upendavyo kutofuatilia, hufuatilii kwa sababu hujui kamwe kama kuna nguvu nyingine zaletwa kimfumo, ili wewe mfumo wako utweze ile hadhi yake, uone kama no, siwezi dignify Uswahili au Ukikuyu wangu au Jaluo. No, mambo ni haya.
Hii ndio sawa hii.
Sasa ukishakubali kama wajua au hujui, consciously or unconsciously, ndio huo ushatekwa.
Unconscious.
Na ukishatekwa sasa, kukutoa ni kama unaingia kwenye rumu ambayo kwa ndani hakuna kia, mpaka upige kelele mtu akusikie nje.
Nje afungulie.
Sasa na huko ndani ni soundproof, sauti haitoki.
Tasaidikaje? Hata ukapita mtu pia kukutoa haezi. Hajui pia kama upige kelele uko ndani.
Sasa na haya yako kila mahali, ndio kona tunaletewa vitu vya kutupumbaza: mipira, nyimbo, sinema, Kama utaki za Kibongo utaangalia za Niger, kama utaki Niger utaangalia za Kimeksiko au za Kihindi, lakini zasema Kiswahili.
Angalia za Nigeria. Ingia Hollywood. Mm.
Amitabh Bachchan aitwa Bwana Bakari.
We.
Sasa wale waliowafikishia nyinyi hivi wajua kama Kihindi cha wapatabu yatie maneno ya Kiswahili.
Mm. Mm. Ndio urelate, uone kweli ni kitu ambacho I can relate to yale maisha nilionayo.
Ndio mimi kila siku husema tumpi kwa mapema, kunaanza Dallas.
Mm. Mm.
Pengine umri mdogo hamjui Dallas ni Falcon Crest,
Mm. Mm.
mnkuja Bold and the Beautiful, The Rich Also Cry.
Mm. Mm.
Mpaka sasa mufika vya Kimeksiko vyatiwa maneno ya Kiingereza, mshaiva sasa.
Mm.
Sasa kila ajaye atapakua kiasi cha shibe yake, na munao kama nyanya alioleleka kidasturi na mila, ankuwa yeye hata kama ifika wakati wa kuswali aweza kumwata Mungu angoje mpaka amalize sinema.
Mm. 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 Kile kipindi.
Lakini kitaalam kile kipindi usione chesha pale kinapokwisha, kwa kuwa kama inkatika ile, ndivyo ipangwavyo.
Mm. Mm.
Sasa wewe tafakari, kwa nini huwa wapenda kuikata mahali tamu?
Mm. Mahali wafikiri ndo imfika kweli yaisha hapo.
Climax hapo ndio watakata, wataleta maneno maneno yale, ili upate kujua wiki ijayo usikose basi.
Mm. Mm. Kule kwendaje? Nataka kujua.
Sasa ikiwa leo ushafahamu hivi, je, ushafahamu kwamba zile ni taasisi za panga dhidi yenu na wale watoao pesa ili mupangiwe mambo hivi?
Mm. Mm. Mm.
Mimi nakuhakikishia kwenye majumba yao hakuna watoto wao waangalia sinema zile. Kwa hivyo wao watoa mabilioni ili nyinyi mpikwe vile, na malengo ni mawili, nasema kila siku, family instability na social instability.
Mm. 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 Instability.
Ni kuvunda familia zetu na kuvunda jamii zetu, ili mambo rahisi kama hayo ya mtoto wa kike kupendana na mwenziwe au mtoto wa kiume iwe ni rahisi.
Jamii. Mm. Mzee wa kike.
Kama mbona kwenye sinema yaonesha, mbona kwenye buku ninaisoma, mbona kwenye gazeti yaambiwa Kenya hapa paka kunaundwa sinema ya kuhusu mambo hayo ya watu wa jinsia moja, alafu hao huku wapika na namna gani wataingia kwenye human rights law zenu, Bill of Rights, iwe ile mambo ya marginalized community.
Mm. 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 Mm.
We huioni
Mm. Oh, wajua marginalized community ni mm.
wewe, sisi Waswahili, sisi Wachonyi, lakini hujui kwamba ina upana.
Mm.
Kama ambavyo nishawaambia mara nyingi, ukiambiwa freedom of religion usisherekee.
Mm. Mm. Mm.
Mashallah, kwenye katiba yatambua Waislamu.
Eh.
Religion si Uislamu tu na Ukristo, kuna religion nyingine za vituko, watu waabudu vitu nyinyi hamwezi fikiria.
Mm. Rastafarian.
Hawa pia wana uhuru kama huo. Ndio maana ili neno uhuru wa dini.
Mm. Mm. Mm.
Haukusema kutakuwa na uhuru wa dini ya Kiislamu na Kikristo.
Na Wakristo peke yake na Wahindi.
Umweka wazi.
Mm.
Sasa na hii marginalized, hata nyinyi utaona ni watu waliotengwa.
Mm.
Sasa hawa ambao wapendana mume kwa mume na mke kwa mke, hamkuwatenga,
Mhm.
waweza kufanya mambo yao waziwazi. Sasa kwa mujibu wa Bill of Rights, sasa hawa wana haki kama yenu nyinyi wa mke na mume mupendanao.
Mm.
Sasa haya ndio yanayopelekea ikawa, kwa sababu hakuna taasisi zozote za kuelimisha watu,
Mm.
kuwatanabahisha, inakuwa rahisi watoto wetu kwa kuwa wamekulia kwenye tamaduni na mila na desturi ya aina fulani, waone kuna mambo mbona haya sasa mimi siyaelewi.
Mm. Mm.
Sasa huyu akipambana na kama Stambuli, akimshawishi kwa wewe, mimi najua kwa nini uelewi, twende hivi, huyu rahisi kutukulika akili.
Kwisha shakwenda. Mm.
Kwa hivyo kama Stambuli ana mbadala wa haya ambayo mimi yanikera, yanibughudhi, kwa nini basi mimi siendi hivi?
Mm. Mm.
Sasa ili kumzuia Stambuli asimfanye hivi mtoto, ni taasisi iwe huyu mtoto ana mahali pa kurejelea, aweza kwenda akaangalia hivi ni sawa, na kule hakuna kushurutishwa.
Mm. Mm. Mm.
Atashawishiwa kwa kuwa ataoneshwa ndia ya namna ya kwenda, soma hichi na soma hichi, alafu angalia hivi.
Mm.
Pana watu kama hivi, vituo vya counseling.
Mm.
Si counseling hizi zinazofanyika mwetu humu, hizi counseling kama briefcase organization, watu wajua kuandika ripoti vizuri na proposal kwa jamaa pesa tu.
Mm. Mm.
Counseling kama ilivyokuwa ikifanyika kabla ya kujaja ma NGO, watu walikuwa wakikaunseliwa, kulikuwa na walevi humu.
Mm.
Wajua Sophie, kwa vile nyie wengine wadogo, nyie hamjui kama wazee walikuwa wakitumia, nyie mwaita cocaine, wao ita hafyuni, ni opium.
Mm. Mm. Mm.
Walikuwa wakitumia humu humu Mombasa, lakini ilikuwa huwezi kujua kama huyu watumia.
Mm.
Hata mtoto ukijidai mwerevu wazatiliwa ukalala hata siku mbili. Wewe si wajidai kero, hutaki kulala, watu watakwenda zao na nini, maharusini usikii.
Mm. Mm. Nafikiri niliweza kusikia haswa kwa kina mama wenye walikuwa wenye kwenda maharusini na watu kwenda kutoka nini.
Ndio nakwambia utatiliwa wewe, utalala hata kama mpaka kesho shauri yako.
Mm.
Sasa lakini ilikuwa uone yafanyika siri mpaka tuyazungumze kama hivi ndio utajua.
Mm. Ah, kumbe eh.
Hapa hapa kabla ya independence nyanya zetu ni wakitumia,
Mm.
lakini ilikuwa si hivi. Lakini sasa na nyinyi mkapikwa na sinema zile na nini, ikaja mambo ya Beatles na nini, ma music yale, Jimi Hendrix na nini.
Mm. Mm.
Sasa watu wakawa wana basi life ni kama wewe waona ati hii si nzuri, pesa alizonazo huyu hata wewe babangu huna.
Mm. Ah.
Kwa hivyo ikawa ni kitu wewe pia wapenda kuwa kama huyu.
Mm. Na ikawa kwamba kama wewe baba hutaki haya anayoyafanya huyu, ina maana wewe hutaki maendeleo.
Ya
Maana yeye hayo anayoyafanya ndio ameendelea.
naweza kukuletea na magazini zote zile magazeti, ama angalia wewe ngapi baba, amejigari kama menane, nyumba sisi yani itakuwa ya jandotoni tu, check nyumba yake.
Mm. Mm. Mpenzi mtazamaji, kumbuka ni ndani ya kipindi cha Peupe Talk Show, na siku ya leo basi tunazidi kuangazia katika ule mradi wa She for Peace, tukimwangalia mtoto wa kike. Naona comments zako hapa zinazidi kushuka, basi itakuwa ni fursa kwa sasa nianze kuzisoma soma, kuzipunguza. Anaitwa Mohamed Aminu anasema salamu alaikum Al Shifaa, tuwafuatilia Profesa Stambuli, twapata kujua mengi, shukran sana.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Shukran.
Yahya El Mukhtar anasema Yahya, Ami, vipi hali yako hapo, uko pamoja?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Aya, Maruzuk Juma anasema asalamu alaikum, tuko pamoja insha Allah.
Wa alaikum salam.
Maro Kadir Bakshi anasema asalamu alaikum.
Ndio. Wa alaikum salam.
Zakia anasema asalamu alaikum Desta na Sister Sophie the Beauty, tuko pamoja hadi tamati insha Allah.
Wa alaikum salam. Shukran.
Rahma Machele anasema asalamu alaikum Star, tuko pamoja na nyie.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, kama hivyo, kumbuka mpenzi mtazamaji, vile vile pia kama una maoni yoyote ama kuna jambo ambalo labda ndugu yangu Star hapa ameweza kulisema kidogo hujalifahamu vizuri, ama kwa niseme kwa hii mada ya siku ya leo, basi itakuwa pia ni fursa yako kuweza kuuliza. Litakaloweza kujibika litajibika, litakalohitaji kufanyiwa utafiti zaidi tutafanyia utafiti zaidi, na basi kwenye litakaloshinda pia, mwanadamu si kamili, takwambia limetushinda,
Tamweleza kwamba na ndio kanuni ya kipindi kwa bana, kinachowezekana tutakijibu, ambacho tutataka muda tutajieleza, ambacho lao hicho hatukijui tutakwambia hicho hatukijui.
kitajibiwa. Mm. Mm.
Huwezi kuwa wajua kila kitu, wajua ni Mungu tu.
Bila shaka. Bila shaka. Na kwa hivyo basi fursa pia bado unayo kuanzia sasa, bado mida iko dakika moja ikiwa imesalia ili kutimia mwendo wa saa 12. Star, nikirudi kwako, tumezungumzia, nikurudishe nyuma kidogo kuhusu masuala mazima ya kimitandao. Tunasema kwamba sisi kama vijana tunajiita the digital generation, na ukaweza kutukosoa kwamba mwajifanya nyinyi ni digital generation, lakini kuna mambo ambayo yafanyika na hatuyajui, na ni kweli hatuyajui. Lakini tuangalie huyu mtoto wa kike na mitandao ya kijamii, niseme udhaifu wake haswa unafikia wapi? Maana tunajua watoto wengi wa kike si kama mtoto wa kiume, kila saa mara atatoka nyumbani amekwenda saiba, mara ametoka sijui amekwenda huku, mara amekwenda huku.
Njia yake rahisi, udhaifu wake wa yeye kufikiwa na hawa the internet gurus ama the technological gurus ni zipi?
Wajua kuna vitu Sofi, kama mifumo kama ya wanaoita algorithm, kuna servers. Hivi ni vitu ambavyo huwa vimepangwa mahususi kwa kazi fulani. Ndio nikakwambia waweza ingia ukakuta kurasa za mitandao kijamii ambazo wewe waona ni kama zile utafutazo, kumbe ni mtego. Watafuta ISIS, watafuta Al-Shabaab, watafuta Al-Qaida. Kuna mitandao ambayo kwa kuwa ile software na mpangilio wa hicho kitu wanachokiita kama algorithm ya kujua mara mbili tatu ukisearch wewe kwenye kompyuta, ndio unaona wao wenyewe watakwambia kama wapenda kusoma hivi, waonaje hii.
Washajua interest yako iko wapi.
Wajua hii ni mada nzito, na tukiishika
Hatuta
sio hatutamaliza, lakini
na tutatoa nje ya mada.
tushaizungumza na Jonathan, na sasa hivi itakuwa vibaya sana kwa sababu tuingia kwenye 5G, fifth generation, ambayo spidi yake ni mara 1000 kuliko hii iliyoko sasa ya 4G, na Internet of Things, kila kitu kitakuwa cha ambatishwa na mambo hayo. Na kwa sababu ya kuwa hatuna taasisi za kuweza kutuelimisha hii algorithm ni nini, hiyo Internet of Things ni nini, hiyo 5G ni nini, manufaa na athari zake kiafya, kifikra, kidasturi, kwa sababu kutazidi kuna masala kama haya LGBTQ yatakuwa yako wazi. Ukiingia tu ukiandika kwenye internet, yani kuna peji kama 50, kila peji na kama 100 karatasi za mambo hayo. Na hata serikali zetu vile zilivyo, mmoja katika mawili, hawayajui athari yake, kwa hivyo hayawezi kucontrol, au hawana namna, hata wakitaka kucontrol haiwezekani, vitu vya penya. Unaelewa? Kisha kuna masala ya watu kuweza kuhack into your computer, into your phone. Ndio naona 5G kwa sababu yaleta robotic life, yaleta masala ya kama masanamu sanamu kufanya kazi, masanamu sanamu kuangalia wagonjwa, kufanya kazi za majumbani. Kuna wengine mpaka ile kama waona unjaribu mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wote hao nini, basi waweza tu kuwa robot mmoja ikawa kama mkeo.
Waletewa. Wenyewe wakawaita Samantha.
Lakini sasa haya ya kuonesha manufaa ya internet na makompyuta, madhara yake je? Ndio mtoto wako atumia simu, wampa yako asoma, wamwona asoma, lakini kwenye kusoma kuna mtu yuwamuona amtilele lao, wataka kumdate huyu. Sasa hii wewe hukuiona,
Hukuiona.
na kwa sababu ni mtoto wa kike. Halafu wana vitu vingine Sofi ambavyo yasikitisha, kwa sababu watu wengi hawajui hizi preservatives, colorings. Waona kitu wakiita energy drink, kwa hivyo waona kama ya kutia misuli, kumbe yaamsha hormones zako kwenye kutamani kujamiiana.
Ya kupa nguvu.
Sasa itategemea nani yuko karibu. Kama huna access, huna uwezo wa kukutana na kijana wa kiume, kwa hivyo huyu mtoto wa kike mwenzio aliyokuwa karibu,
Pia waweza kufaa.
kisha we hujui kwa nini umfikia hisia hizo, kwa sababu wewe waona ni energy drink, kwa hivyo wewe waona ya kupa energy tu, lakini hujui kwamba kuna vyakula fulani si vizuri. Na hii wewe kumpenda huyu kijana Lao mtapendana kwenye mtandao, tabidi siku moja ufanye vyote uonane naye.
Mm.
Waweza mtumia shangazi kuja kukuagia yule ambaye aona mwapatana, cousin brother, umtume madha yake aja kuagie, uende kwao jidai walala kule, kumbe la wajua shangazi lako ukimwambia kidogo taka Muhammad anipeleke hapa City Mall, utapaa ruhusa.
Mm. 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 City Mall. Mm.
Kumbe wewe si Muhammad. Muhammad atakuwa standby, waenda jaribu kuona na huyo jamaa mwa chat kwenye mtandao.
Mm.
Sasa hizi chat room
Mm.
zina mambo yake, ni aidha zikutukue huko kwenye mapenzi au zikutie kwenye masala. Wajua neno watumia ugaidi, Kiswahili ni ukaidi, wakaidi amri,
Mm. Ukaidi. Amri, naam.
unanifahamu eh?
Mm.
Kwa hivyo ni njia nyepesi sana ya kumshika mtoto wa kike au wa kiume, fikra au moyo.
Mm.
Na jambo lenyewe la mitandao jipya, kila mmoja ajua ni in thing.
Mm. Kiingiacho mjini si haramu.
Kama hujui mitego yake na madhara yake, we rahisi kujiona we uko up to date.
Mm.
Kama unavyo update simu yako, utaona waji update na wewe, na kila kukitokezea link mpya ubavuni kwenye ukurasa wako, we hujui kama ni mashini mpangwa anayesearch hivi sana, msuggestie hichi, hebu mwambie je hichi mashini, hata hakuna mtu.
Wewe mwenyewe. Mm. Mletee hii. Mm. Mm.
Hata wewe ukipost Facebook mara mbili tatu, ukiona leo huruhusiwi kupost kwa wiki, usione ni mtu, ni mashini mpango kwamba mtu yote akipost vitu hivi sana, mzuieni tu kwa siku tatu nne, hawezi kupost kitu.
Mm. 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 Mm.
Ndio nakwambia Silicon Valley ya Kenya.
Mm. So it's happening in Kenya. Maana sisi watu wengi huwa tunajua kwamba mfano kama mtandao ni wa Facebook, basi tunaona kwamba kule kule kama niseme head office yao ama katika ofisi zao zile mambo hufanyikia kule.
Wewe ukisahau password yako, ukitia kama una ile mara mbili, yani utatia password alafu itakuletea code.
Mm.
Waona ile namba inayoleta kodi ya New York ile,
Siku hizi lakini wamekuwa wajanja, hawaleti na namba, inaandika tu Facebook.
ndio nakwambia sasa ujue kwamba washapiga hatua kiasi gani nchini humu.
Mm. Mm.
Kile kitu kiko hapa hapa, hapa ni regional hub.
Mm.
East Central Africa, Kenya ni regional hub.
Hub. Mm.
Kwa hivyo Konza itaweza kuconnect mpaka Rwanda, Burundi, Uganda, wote watakuwa ni from hapa, wanakuwa monitored.
Mm. Mm.
Nigeria is for ECOWAS, South Africa is for SADC.
Mm. Mm.
Sasa haya ni mambo ndio nikakwambia Sophie, ni ilmu tofauti kabisa. Ona sasa tuwazungumza nini? Tuwazungumza kukaidi kwa vijana wetu, tuwazungumza itikadi kali, lakini ni muhimu kijana au msichana ajue mbinu na hila na njama za wale wenye taasisi za kutuathiri akili, watumia vitu gani hivi sasa
Mm. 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 Mhm.
kutuingia.
Mhm.
Wapenda kusearch masuala haya ya ukaidi.
Mm.
Sasa kuna majasusi wa kuangalia kupitia algorithm na servers zao, wajua wewe wapenda nini.
Mm. Mm. Mm.
Wapenda kuangalia pornography, utaona zaje ubavuni humu kwamba na vipi huyu basi demu huyu apenda hivi.
Mm.
Kwa hivyo you'd go to that page, utajizuia, alafu uta click.
Mm.
Sasa muhimu tungekuwa na taasisi za kuwashtua nyinyi, za kuwataamalisha kwamba jamani, hii huwa yafanya kazi hivi, ukisearch hivi, kama hivi nilivyokuambia kuhusu smart
Mm. Mm.
self monitoring,
Mhm.
analyzing,
Mhm.
umefahamu, na reporting technology.
Na report.
Sasa ujue kwamba okay, kwa hivyo nikifanya hivi, hata siku nikiondoka nikidai na delete, akija Sophie yule mkubwa wangu wajua yansoma ICT, akiingia hapa kitia kidole chake fulani atajua mi kutoka wiki iliyopita ninaangalia nini kupitia laptop yake.
Mm. Mm. Mm.
Sasa huyu Sophie waweza sister, sorry basi sister.
Mm. Yankwisha, naam.
Sasa wankuja wale ambao wakutafuta na wewe wajiona mwerevu, Ukiulizwa na wazazi, kwa vile wao wajua hawana lolote wajualo, ndio hao wazazi wakuwa akipigiwa simu pia mpaka wewe umshikie azungumze, akimaliza akupe uzime.
Mm.
Sasa waona na wale wakutafutao pia wako hivyo, utawazimia. Ndio sasa wajatolewa lini, ulicommunicate na nani saa ngapi, mulizungumza kwa muda gani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Usione ni mtu ankusema, ni kwa sababu juu ya ujuaji wako, kumbe huna ujualo wewe.
Mm. Mm. Zaidi ya kuwajua unkuwajuha.
Umenifahamu sasa?
Mm.
Kwa hivyo taasisi sisi ndo hatuna. Tungeweza kuelimisha watu wetu, tukaweza kuwaonesha athari yake na hatari yake na namna gani pana umuhimu wa sisi wenyewe kuwa na mbinu mbadala.
Mhm. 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 Mm.
Utakuwa wewe huna haja ya kutumiwa kwa njia hiyo. Kwa maana nyingine, huna haja ya kumlaumu asiye wewe kwa mambo yanayokufika wewe.
Mm. Mm. Mhm.
Wewe ungekuwa unjipanga, hayangekufika haya. Ni ahadi ya Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Sasa na Mwenyezi Mungu hasemi urongo.
Mm.
Kama hayawi vile alivyosema Mungu, pana udhaifu humu humu ndani, si nje ya nyumba yetu.
Mm.
Kama sisi Waislamu, udhaifu uko kwenye wale wanaosimamia mamlaka ya maslahi yetu, hawatuwakilishi ipasavyo.
Mm. Mm. Sawa.
Hakuna haja kumwangalia asiye Muislamu kuona ni hawa.
Mm.
Ni fikra potovu.
Mm.
Na tushazungumza mara nyingi, kuna nyakfu humu, kuna matajiri na ukusanyaji wa zaka, yote haya hayatokei, lakini miongoni mwao wachache wazila.
Naam. Mhm. Naam. Ama wazitumia kwa manufaa yao ya kibinafsi.
Kama nikikwambia zaka, sisemi haitolewi, lakini watoa watakavyo wao.
Mm.
Wampa mtu zaka, yeye angari
Mm.
ana smart TV, ana swimming pool, lakini wewe raha yako umpe watoto ni ndoto kweli, 250,000.
Mm. Mm.
Dhilkurba bwana, dhilkurba watumia haya utakavyo.
Mm. Mm.
Lakini ingekuwa ina taasisi sasa, hebu iangalie ile taasisi ingeajiri watoto wangapi ambao wanasoma accounts, wanasoma entrepreneurship, wanasoma management skills, wanasoma ICT, wanasoma watu wangekuwa kwenye ile taasisi ya kukusanya zaka.
Mm.
Kisha ongeza wapa wengine wana maofisi ya kuplan mambo fulani, na wao wakaplan hii zaka zikikusanywa hivi zifanyweje.
Mhm. Mhm.
Kisha sasa kungekuwa kwaekezwa kwenye pesa zile za zaka, mtu ajua kwamba okay, basi kwa hivyo mi naweza ziekeza hizi ikawa zaweza kuzalisha.
Mhm. Mhm.
Haya, sasa zipangiwe tena department nyingine, idara katika hiyo ofisi ya zaka.
Mm. Mm.
Okay, statistics sasa, takwimu, kuna walemavu kuna wajane na sasa hebu wajengewe estate, wafanyiwe hivi, wapewe vitu bure, wana kadi ambazo wakiingia supermarket fulani zetu wenyewe jajulikana hii kadi, huyu mama ni mjane au mtoto yatima, atatukua vifaa au nini bidhaa kiwango kile ambacho haruhusiwa 10,000,
Mm. Mm. Yatima. Mm. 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 Mhm.
na supermarket itachaji zakat, na Zakat Foundation ile ile ndio iliyojenga hii supermarket, lakini ni revolving fund.
Mm. Mm.
Sasa mungeona faida yake kwa kufeli kipande hicho.
Yeah. Mm.
Hizo ndio taasisi ninazokuambia, si taasisi za watoto kwenda kusoma tu university, na taasisi za kujenga income generating projects ili waone faida, kuna potential.
Naam, nakuelewa. Mm. Mm. Project, yeah. Mm.
Vifuvu hivi Sofi, mishaviona vikitiwa dhahabu, vikitengezwa lakti
Mm. Mhm.
Thailand, vipuli, bangili, aidha silver lining kwa nde, alafu vyachongwa, wewe huwezi amini mpaka mtu akwambie hichi ni kifuvu.
Mm. Mm. Si tukimaliza tutatia kwenye jiko kama bado.
Makumbi yale ambao mwachomea moto, mishaona akitengezwa lampshade yantiwa na varnish, wewe huwezi amini dola ngapi moja, alafu ina taa hivi ya waka ya kusomea mtu.
Mm. Mm. Mm.
Kijiti cha ukuti wajua ni more healthy kwa toothpick kuliko hivi mnavyovitumia.
Mm.
Majamvi wangapi wajua kusuka sasa majamvi?
Kofia hizi za vito wangapi bado wajua kusuka? Moja bei gani? Ingekuwa kuna taasisi wako watoto kama 100 wa kike wa kiume wajifunza za shonwa pale. Hebu fikiria maomani wapi kule ingekuwa zauzwa ngapi? Sasa fikra hizi, yani hawa wataalamu, wasomi wetu, mashehe, matajiri wote hawana fikra hizi.
Watu wafikiria pesa za haji zikiingia, kama ni tikiti za haji zikiingia, watu wagawanye wao kwa wao, ziende watu waende zao wapeane wenyewe. Maana ndilo nasema kwa sasa, ndio ndasema kuna vita vya maneno
Sisi
vinavyoendelea kwa sasa.
Tulikuja na mwenyekiti wa SUPKEM hapa tukafanya naye. Hii alieleza vizuri mada unaileta. Kwa nyingi ya zile tikiti wazikiletwa embassy ya jua. Ingekuwa zauzwa embassy ingesema. Kwa sababu alafu ndege utapanda yao, hoteli utalala yao. Sasa yule aliozitoa alikuwa hana masharti ya nkupa. Unaelewa eh? Hizi ni siasa intiwa kwenye masuala ya Waislamu, watu warushiana maneno. Wao wenyewe wajijua zaidi kwa nini. Lakini sisi tuangalia watoto wa kike na wa kiume, asili ya kuwa hivi walivyo ni kwa sababu hakuna mikakati na mipango ya kuwasimamia na kuwaelekeza kuelekea kwenye maslahi yao. Hakuna uwakilishi wa maslahi yao. Hakuna fikra njema za kuweza kuwatoa kwenye hali walio, wakawa hata kama ni daraja moja tu ya hali bora kuliko ile walio. Na hili ndilo tatizo kubwa linalotukabili kama jamii. Na muhimu sana lijadiliwe, lakini chataka vitwa ambavyo vimekomaa, vimetulia, vyafikiri. Si masala ya kutaka kumlekezea mtu kidole. Mimi nataka mtu yote, wewe unainisikiza na wewe dadangu hapa ambaye tuwazungumza, mi sina tabia ya kupenda kuzungumza watu wala sichi, lakini kwa uzoefu wa muda mrefu sioni faida ya kuwa nikipata fursa kama hii basi niwe napaka tope watu fulani kwa majina. Mimi nataka kuja na fikra mbadala ya hiyo ambayo yaleta madhara. Huyo aleta haya madhara au anayetumiwa kuleta haya madhara, ye kama mweza Mungu ye ajipange. Kwa hivyo mimi sina haja na Mungu. Hakuna katika sisi au miongoni mwetu mwenye vipimo na vitujio kama Mungu. Kwa hivyo ukijua, ukimwachia Mungu, wewe waona hata ukimkashifu Sofia Abdi miaka 10, kama Mungu hajaridhika, waona ndio atamchapa. Na yeye Mungu ajua kwamba ilikuwa wewe kazi ninakupa fursa kama hii na makamera na manini, watu wa kuangalia paka Ulaya. Wewe unkuja Sofia Abdi, Sofia Abdi, Sofia Abdi, Sofia. Saa nzima wewe na Sofia Abdi tu. Mimi nilikuwa ninakupa kama ninakupa na hikma na busara, tumia katika kulenga mimi niwe radhi, mimi Mwenyezi Mungu. Hawa wanaokuangalia watageuka kama mimi nimeridhika na fikra na hisia yako, si wewe utakayewageuza Stambuli. Kwa hivyo tunapojadili mambo lazima Mungu awe baina ya mimi na wewe unayenisikiza,
na aridhie mazungumzo yale.
Hilo muhimu ndio kimsingi. Kama Mungu hakuridhia hayawi, na yakiwa yataleta madhara makubwa kuliko ilivyokuwa kabla. Sasa na Mungu kuridhia, yeye yuwapima nia yako, ndio kullu amalu biniyat. Nia yako wewe Stambuli ya kuzungumza maneno haya, nia yako ni ipi? Wataka ondolewe Sofia ili uwe wewe, au wewe wataka Mungu aridhike akuingie wewe na wengine ageuze? Si nyinyi jamani mnaogeuza. Si ndio nakwambia sasa, wajitolea, wenda pigana na watu, wenda ua, wauliwa.
Si wewe ugeuzae shekhe, anayegeuza ni Mungu. Na Mungu hana haja ya nguvu yako Stambuli wewe kusomesha jambo lake. Lao akuletea malaika 10 akuoneshe uwezo wao, wewe utajijua kama wewe mjinga ukiona bila wewe mambo yatakwenda vibaya. Mungu hana haja nguvu zetu jamani. Ana mambo ya kimsingi anatueleza, pendaneni, angalieni mayatima wenu, maskini muwashughulikie, wajane wale walioharibikiwa kwenye ndia, wazazi wenu, ndugu zenu, wale wa karibu nanyi. Haya yote sisi twavunda. Ndio wewe unkaa hapa Istanbul watueleza sisi mambo ya Palestina na kwenu kuze watu wandaa kweli, usemi.
Swala hilo ambalo wengi wetu ndio wamepeleka attention yao, kwa sababu kuna matatizo kwako nyumbani, kuna matatizo kwa watu wako wa karibu. Wewe umekwenda ukakaa mpaka ukataasisisha mfumo wako mzima wa pale nyumbani. Jamani, jamani, hawa watu wafanya mambo ya sawa, hawa wapigania dini, hawa, yani tumejazwa maneno bila ya kuangalia ukweli uliopo pale ndani. Kisha tukatoa maana Stambuli, mimi nitakueleza kwamba kuna baadhi ya hawa vijana si ati wao walipenda kufanya vile. Kuna jamii, kuna family ambazo sasa zimejifungamanisha na haya matendo. Mtu yuko radhi ajustify, akwambie wanachofanya Al-Shabaab, wanachofanya ISIS, wanachofanya Al-Qaeda ni kitu, yani mpaka yajaribu kuconvince na akaijenga familia yake kwamba sisi tuko pamoja na wale.
Ndio nikwambia hana makosa Sophie, hana makosa anayefanya hivyo, kwa sababu na wewe unaposikia vile huna fikra mbadala, si kumshurutisha awache kusema hivyo, kumshawishi kwamba no, ni hivi.
Ni hivi.
Kama hivi sasa mimi ninakwambia, akitoa malaika wata 10 wawili kwa oe, mimi nataka ile Mombasa muipenduze, wewe ona kuna mtu humu atatoka salamu.
Wawili tu, hata mmoja. Hamna.
Naona nikikombea maana inna dina inda Allahi lislam, hakika mwenendo wa maisha uliokamilika kwa Mwenyezi Mungu ni kujisalimisha kwake na kumtii.
Kwake.
Ukifahamu vingine vyovyote kinyume na hivyo, ndipo pale unapoanza sasa kutia mablanda yako. Mungu kama anghadhabika, licha Mombasa, ulimwengu waweza upenduza bila nguvu yetu hata mmoja.
Hahitaji usaidizi wetu kwa yoyote.
Sasa suala ni kuwa akighadhabika tuko salama? Tutabaki sasa, atasema yeye, lakini wale wale usiwaguse wale.
Naudhu billahi min dhalik, wala asitufike wala tusiwe wale wenye kumghadhabisha, maana hakuna ambaye anaweza kuhimili adhabu ya Mwenyezi Mungu.
Ukiswali huwezi kuswali rakaa yoyote bila ya sura ya Al-Fatiha.
Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghairil maghdubi alayhim waladdallin.
Ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Sawa. Hasa ukifika hapa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, huwa wajua wewe wasema nini au waijua Kiarabu tu?
Na hata ukaijua waweza kuinterpret.
Ni wewe pekee tunayekutumikia na kwako pekee twataka msaada.
Tunakuabudu.
Mara mbili asubuhi, 4 adhuhuri, 6 hizo, 4 alasiri, 10, 3 magharibi na 4 isha.
10, 13, 17.
Wasema urongo mara 17 kila siku, na wewe bado haitakidi Mungu iwasikia tu. Yani twamtumikia Mungu kweli hivi hali ilivyo, na yeye pekee ndio atakayetusaidia sisi.
Na wala hatuamini kutoka hapo ukifika nje
Abdi ni nini? Ndio useme iyyaka naabudu. Neno la abdi ndio chimbuko la neno abudu.
Abudu.
Abdi ni mtumwa, wewe wamtumikia Mungu?
Mhm.
Mimi najua watu anamdanganya Sofia na iwaomba Mungu amtakabalie, na ajua kwamba mimi naenda mdanganya yule ni mdro.
Mm. Yadanganya. Mm.
Akili zetu nzuri sisi. Ndio jana nikawauliza, we khatibu kwenye msikiti wenu au imamu, mwisho wakumbusha kuhusu mayatima ambao wazazi wao muwaswalia hapo kwenye msikiti wenu, lini awakumbusha kwa jamani wale waweza kuwa hawali kitu?
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini nakwambia hivyo? Naja tena mimi nawapa ile niliwaambia jana, topical exegesis na contextual exegesis.
Mm. Mm.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Araaita alladhi yukadhibu bidini.
Kadhibidini
Wajua neno yukadhibu si kupinga, kuikadhibisha dini.
dini
Wamjua anayekadhibisha dini? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim.
alladhi yad'u al-yatim.
Kusukuma si kwa mikono, hajishughulishi na mambo ya yatima.
Mm. Mm.
Wala yahudhu ala ta'ami almiskin, maskini pia hambabaishe.
Taami miskin, hana habari nao. Mm.
Fawailul lilmusallin.
Salim.
Haya hizi lakini ni aya sura ndogo ndogo kwenu hazina maana. Nyinyi mwapenda ile karazima, Ali Imrani, Al-Baqara, Suratul Mulk, huwa ndio waona unswali.
Mm. Mm.
Lakini mwayangalia mambo haya, Mungu asema nini? Mwafahamu mapana ya aya hizi ambazo mwaziona ndogo.
Mm. Sema
Ndio mwanzo wa dini, ni makia hizo, ni za Maka.
mm. Mm.
Hakuna swala, hakuna hija, hakuna zaka, hakuna saumu.
Mm.
Miaka 13, la ilaha illa Allah.
Muhammad Rasulullah.
Wajua saa nyingine kama hatuizungumzi dini, nyinyi huona kama sisi hatuku.
Hatuijui.
Tartibuni wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, kuna mambo lao twayaleta hivi, na nishawaambia siku nyingine.
Mm.
Leo tutazungumza mambo ya She for Peace na mambo ya Kenya, Kenya Muslim Youth Alliance, kuhusu athari
Mm. Mm.
za itikadi kali, lakini twaziangalia kwa muangalie tofauti, kwa pembe tofauti.
Mm.
Makosa haya twataka mlaumu asiye sisi, au tujiangalie ni sisi wenyewe ndani ya nyumba yetu iko sawa mambo.
Sio wenyewe.
Sasa wagundua kwamba sisi twatangia zaidi kwenye kuwawata watoto wetu wapotoke, waingie kwenye fikra ambazo zilikuwa zina mbadala,
Mm.
lakini kwa sababu hatukuwajibika, sasa tutatafuta mtu wa kumlekezea kidole.
Mm.
Lao misikiti ingeteza dori yake
Mm.
kama alivyoyapeleka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hali haingekuwa hivi.
Kama.
Sasa misikiti mwatumia kuendeleza chuki.
Mm.
Sikubaliani na Sofi madhehebu yake, nitamtukana, nitatumia mimbari.
Mm.
Alulama warathatul anbiya. We una hakika wewe mrathi wa Mtume? Una hakika Mtume angekwenda ndia hiyo? Na najaribu kukusaidia, sikupingi.
Mm.
Hapo mimbari unaposimama na kibla, hiyo ni nafasi ya Mtume.
Mm.
Usione wewe kwa sababu wajua Kiarabu wapanda tu hapo, alafu waendeleza chuki baina ya waumini.
Mm. Waumini.
Ikhtilafu zilikuwako tangu mwenyewe Mtume yuko na zitakuwako mpaka yaumul qiyama, lakini kuna mengi ambayo ni ya manufaa kwa umma muyapuuza sababu ya kutaka kuendeleza yale ambayo ni madhila kwenye jamii, ambayo yazaleta madhara makubwa ndani ya jamii, muyashikilia kwa kani.
Yeah.
Sasa haya tunawauliza ya walemavu, ya wasiojiweza, mayatima, taasisi zake ziko wapi? Na zimpangiwa hii miji pesa itokayo Maarabuni, Irani, wapi? Mnazo taasisi mwaweza kutuonesha? Hapa ndipo ambapo mimi naweka msingi wa namna ninavyoyaangalia haya mambo, na ndio kaniona kila ukiniuliza lolote na kurudisha kwenye taasisi, Kwa sababu kama ni fedha takuwa zaja nyingi, lakini taasisi haziko transparent and accountable kwa watu, ziko accountable na transparent kwa wale wafadhili, kwa sababu wale wakipelekewa ripoti wakiambiwa hizi tulitumia hivi, hawana ndia ya kuja kuhakikisha zilitumika hivi kweli.
Mm. Kweli. Bora tu awe mtu ame account akasema hii 5 ilikwenda kwa huyu, hii 10 ikaenda kwa huyu, na hii 5 ilikwenda kwa huyu, kwa hivyo 20 hii yote ilitumika. Mpenzi mtazamaji wa Al Shifaa TV, kipindi cha Peupe ni masuala ambayo yapo katika jamii zetu, na kama anavyosema Stambuli ni kwamba haina haja sisi kulekezeana vidole, ni sisi wenyewe tujiangalie tatizo liko wapi, mvua ilianza kutupiga wakati gani, kisha tuanze kuangalia ni jinsi gani ya kurekebisha yale mapungufu yetu. Narudi katika upande wa comment hapa, naona kuna wenzetu ambao pia bado wanazidi kutuma comments zao. Kuna mmoja hapa, naam, anaitwa Sharifa Ali Sharif Abdalla Tahir anasema asalamu alaikum, tuko pamoja.
Wa alaikum salam.
Aya, Athman Ali hapa ametuma ujumbe ambao japo maneno mengine nitakuwa ni mwenye kuyabana kutokana na sababu tu zisizoepukika. Anasema asalamu alaikum, Athman Loto nikiwa Saudi wazungu wamefaulu kuiharibu Somalia.
Wa alaikum salam.
Ukiingia Instagram utawaona mabinti, na sitataja hiyo kabila aliyosema, wakijionesha miili yao, ambapo mabinti hao kutoka nchi hiyo aliyoitaja ni mojawapo ya yale mataifa ambayo 90%, anasema ni mojawapo yale ya taifa ni mojawapo ya taifa ambalo asilimia kubwa ni la dini ya Kiislamu hata kabla wakati wa 18th century. Kwa hivyo anasema wazungu, yeye bado anasema wazungu wamefanikiwa kuharibu. Sitaki kuendeleza zaidi ya hapo. Istanbul nafikiri ataweza kutueleza zaidi kuhusu hayo. Faisal Sharif Al-Bahriya anasema asalamu alaikum, insha Allah mwazima, ni siku nyingine tena njema.
Baharia. Wa alaikum salam.
Mola atujalie na sisi tupate ilmu yenye nuru maishani mwetu. Amin, amin, amin. Ahmed Hamisi anasema asalamu alaikum, sadakta ya Sheikh.
Wa alaikum salam.
Shukran sana kwa ujumbe wako, na kwa mwingine ambaye pia bado ana fursa kwa sasa, bado ataweza kuweza kubwaga ujumbe wako ama maoni yako yoyote kupitia upande ule wa Facebook, ambapo unaingia katika Al Shifaa Online TV ambao ndio page yetu, utatupata pale moja kwa moja na kuweza kubwaga comment yako kupitia mada ya siku ya leo na swala hili zima ambalo tunalijadili, ikiwa ni katika mradi wa She for Peace unaodhaminiwa na shirika la Kenya Muslim Youth Alliance, haswa kuweza kuangalia haya masuala ya itikadi kali na jinsi gani ya kuweza kuyatatua. Sheikh Stambuli, hapa nikuulize, ni kwamba kweli taasisi hatuna, maana hatuna, na hapa nikizungumzia taasisi kama alivyosema mwenyewe Star ni kwamba ni taasisi zetu za kijamii. Taasisi zilizoko ni za kiserikali, ni za ma NGO zile ambazo zimefadhiliwa labda na wafadhili wa nje, lakini zetu sisi katika jamii kama jamii fulani taasisi zetu hakuna. Na huyu mtoto wa kike tumesema kwamba mojawapo ya njia ambazo zinamshawishi ni kupitia mitandao ya kijamii. Swali langu laja hapa Stambuli. Je, mtoto wa kike tusimruhusu kutumia vifaa hivi ambavyo vinatumia mitandao ya kijamii, au je, mtoto wa kike tumjenge vipi kiasi cha kwamba hata akishika ile simu akaona ile mitandao hata kuwa mrahisi wa kushawishika? Tufanye nini kati ya haya mawili, ama je, tuyafanye yote kwa pamoja?
Nimekutumilia maneno mawili, relate to na communicate to.
Communicate.
Hilo ni moja katika udhaifu ambao hautokei majumbani. Kwa wazazi hawa relate to yule mtoto na hawana lugha ya kuwasiliana na yule mtoto, ni ukali. Kama mmoja mwepesi, huyu mwingine atamlaumu mwenzake kwa wewe ndo amtendekeza.
Na kumzuia kuwasiliana kupitia mitandao
Mm.
ni kumwekea changamoto ya kufanya ukakamavu zaidi mpaka akufanya wewe kama mjinga. Aweza letewa simu na mwenziwe mpaka chumbani na wewe usijue, na akaiweka silent, akaiwa chat usiku na wewe usijue.
Mm. Mm. Mm.
Jambo mwafaka lilikuwa litendeke, dada Sophie, ilikuwa ni jamii iwe imejitayarisha, lakini ala kulli hali hakujitayarisha jamii.
Mm. Mm.
Sasa imepitwa na ule mfumo unaotumika. Wengi miongoni mwa jamii, hata wale waonao wajua masuala ya mitandao hawajui.
Mm.
Kikubwa mtu anajifunza kuswipe,
Mm.
ajua kutumia Signal, ajua kutumia Telegram, ajua TikTok, lakini hajui ile simu pia haijui yeye ni nini.
Mm. Mm.
Ameweza kuafford, aweza kununua, lakini lao apambana na mtu aijua ile simu, yeye atajiona ujinga wake.
Mhm.
Umeelewa? Kama hivyo nilivyokuambia smart technology, akijua ni nini yeye, mambo mengi afanya, alikuwa kabla ya leo hajui kwamba leo basi kumbe haina uwerevu, ni ujinga.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mtu akija akiitia hii akiweka kwenye hard drive, atakupa vitu vyako vyote ulivyokuwa ukiniangalia kutoka siku ulipoinunua.
Mm. Mm.
Unanifahamu?
Mm.
Sasa si dawa muhimu sana ni namna gani twaweza kuja tukaja kwenye daraja ya kuweza kunusuru hata kama si kizazi kilichoko, basi kizazi kijacho tuweze kukinusuru, kwa sababu it's never too late, hatujachelewa.
Ni vijavyo. Mm. Mm.
Madamu kuna baadhi yetu ambao tunazo fikra za kuona wapi ilianza kutunyeshea au kutunyia mvua.
Mm.
Kwa hivyo kwa umuhimu basi wa kujitanda tanda kidogo, isitupige sana ikatutia homa.
Mm.
Hapa ndipo ambapo mimi nataka anayeniangalia, anayenisikiliza aelewe.
Mm.
Na narudia, naposema hivi si lazima mimi nihusike.
Mm.
Nyinyi wenyewe hata kama umo katika waliofanya yale makosa, rekebisha tu, na Mwenyezi Mungu akujalie tuweze kusonga mbele.
Mhm. Mhm. Naam.
Sio nasema hivi kwa kuwa uondolewe wewe nikae mimi.
Mm.
Hilo siliamini, kwa sababu najua kuna watu ambao mwanisikiza na fani hii tunayoizungumza nyinyi mwaijua kuliko mimi na mwaweza kuitendea kazi kuliko mimi.
Mm. Mhm.
Pengine ni kitu ulikuwa hujatanabai tu. Sasa mimi nafanya kama kukushtua tu ile akili uweze kuamka, ujue la, wajua kweli mambo haya.
Mm. Mm.
Basi wajibika. Na Mwenyezi Mungu insha Allah akutilie taufiki wewe na sisi sote, kwa sababu ni kwa sababu ya mujtama, kwa sababu ya jamii, si kwa sababu ya mtu binafsi.
Amin. Mm.
Kwa hivyo chuki za mimi na wewe nini, haya si muhimu.
Mm.
Mimi naamini Sophie, kwa takikana binadamu sasa hivi iwe mimi na wewe hatusikizani, lakini niweze kumpa Tido au ndugu Bragin au ndugu Jonathan Mwanzia, niambia yule mimi naye hatupatani, lakini hii ni haki yake, na usimwambie atoka kwangu.
Mm. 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 Mpe. Mm. Mm. Twaweza?
Hapa sasa ni Mungu mwenyewe ndo atakaye, na jitihada yetu tutafanya juhudi kiasi gani sisi tufikie lengo hilo.
Mm. Mm. Mm.
Hilo ndio lililo muhimu.
Mm. Aya, shukran sana Zizuri Sacha. Kuiga tabia za upande wa pili wa dunia ndiyo chimbuko la wengi kupotoka kisaikolojia na kimaadili. Vile vile, nia zikiwa moja, daima tutapata jambo. Hashtag tuishi vyema. Shukran sana. Aya, kuna mmoja hapa, kuna hili neno ambalo wengi wanapenda kulitumia, na katika mazungumzo yako mengi nimekuona kwamba neno hili ama msemo huu Stambuli bado hauafikiani nao, hukubaliani nao. Hili swala zima la kusema tumeharibiwa na wazungu,
Kushikia bunduki.
tumeharibiwa na wazungu, wazungu wametuletea mambo ambayo wakatuambia labda ni ya maana, kumbe yalikuwa hayana maana.
Very good. Tumeharibiwa na Wameru, waleta marungi.
Wanaleta marungi.
Akiyaleta akienda Kongowea akitukua, alafu nyamu kwenda pale dukani atakuja nayo siku ngapi? Wewe pia unkuwa kama Jonathan Mwanzia. Meru ankuja deli wenda Kongowea, gari ikija iwatukua kwa maboksi.
Nenda Na mabeseni.
Lakini nyinyi siku ya kwanza hamukupita pale dukani, siku ya pili, siku ya wiki, ataleta mara ngapi huyu Meru?
Hamkupita. Hata leta kabisa.
Sasa ataka mumpige mawe au mumchomee duka huyu? Nakupa kwa maana nyembamba ili uangalie hilo pana ulilokuwa walileta kwangu, kwa tunaharibiwa na alipoleta yule, ingekuwa wewe umpiko kwa kuwa wajua madhumuni yake huyu, na ukawa halikukushughulisha, au hata ukilishughulikia halafu ukitaka wewe weza zima switch ukatoka, lakini hukupikwa hivyo. Sasa ulipoingia ndio hata ukioni tena kile kia cha kufungua utoke. Kwa hivyo sasa ushakwama ndani ya rumu la mzungu. Ndio nakwambia sasa, unaposwali huwa wafanya kusudi, wamwambia Mungu kusudi urongo. Hao ndio hizo staghfiru tatu, wawazini alafu staghfiru tatu, waiba alafu staghfiru tatu.
Tatu. Asakafiru tatu.
Ndio haya sasa, huyu Athmani ndugu yangu ananiambia kuhusu wanawake wa sehemu fulani. Uislamu Athmani ni aidha wewe ni Muislamu au si Muislamu, hauna ndia mbili, tuelewane. Huwezi kuwa Muislamu na mlevi, huwezi kuwa Muislamu na mzinifu. Ni aidha wewe ni Muislamu au ni mzinifu. Huwezi kuwa Muislamu na mwivi. Ndio naona ninamwambia dadangu kutoka jana, inna dina inda Allah alislam. Moja kwa moja mwesoma inna dina inda Allahi alislam. Sasa neno dina na neno Islamu mara nyingi huwa halifasiriwi, husemwa vile vile Kiarabu. Na hata wewe ukiulizwa Kiswahili utasema hakika dini kwa Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Uislamu. Mm.
Sasa hii huwa unitia mtanga wa mato. Nini dini, nini Uislamu?
Uislamu.
Ndio nikakutafsiria kwa dini ni mwenendo wa maisha uliokamilika. Ndio hii leo nakufafanulia.
Mm. Mm.
Huwezi kuwa mwivi na Muislamu.
Mm.
Ni aidha we Muislamu au we mwivi, viwili havikai pamoja hivyo.
Mwili. Mm.
Huwezi kuwa Muislamu na we mlevi. Uko churu, lakini ukisikia mwadhini zima zima hiyo tepu. Wewe vipi, nani anakufundisha dini hii? Huwezi kuwa wajiuza kiwiliwili chako alafu wewe ukajitia wewe Muislamu.
Mm. Mm.
Wewe wajidanganya nafsi yako. Wewe ona Mungu pia kichwa chake apima kama wewe. Wewe dadangu au mamangu unayejiuza kiwiliwili chako, alafu kisikia mwadhini wajitia waswali, alafu na yule jamaa yuko kitandani akungoja kumaliza kuswali warudi pale.
Mm. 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 Endelea.
Wewe ona na Mungu pia afikiria kama wewe. Ndio ile nikakwambia swala ni fursa ya kucommunicate, kuwasiliana na Mungu.
Mm.
Mimi na hakika wewe ukiitwa na OCS waogopa zaidi kuliko ukiwa wazungumza na Mungu. Kama nasema urongo waweza kuniletea ujumbe kwa nao, mimi nikizungumza na Mungu nalia haswa.
Mm.
OCS wewe ukienda wavaa vizuri, kama uogi kwa wiki utaoga,
Mm. Utaoga.
na kwa Mungu waingia hivyo hivyo bila kuoga. Sasa mkubwa kwako yupi? Au hujui pia kama wameogopa OCS kuliko Mungu?
Mm.
Na Mungu wataka kumweleza kwa maana gani? Kama ni uzuri, kuna mzuri kuliko Mungu?
Hakuna.
Kama mwenye uwezo yuko kama yeye?
Hakuna.
Kama tajiri mkwasi kama yeye yuko?
Hamna.
Sasa mbona wewe waogopa kiumbe chengine? Lakini wewe unaambiwa shirki ni ya waganga na nini, basi yako wewe ya kumwogopa huyu kuliko Mungu.
Mm. Kuliko mwingine ni shirki, unamshirikisha.
Sasa lakini ni vipi waletewa hii fikra?
Mm.
Muhimu sana.
Mm.
Lakini ndio tulivyozoezeshwa pia.
Mm.
Mtu aseme Kiarabu sana, awe na ndevu ndefu, alafu huwa hata hatongi hata nini ndevu sana, avai shati makanzu tu saa zote, huyo ndio shekhe.
Na kikoi.
Sasa na mimi naheshimu maoni yako, sitaki kukutweza hadhi yako, unayo haki hiyo, lakini na mimi naomba uniheshimie na mimi maoni yangu, usinishurutishe lazima nkubali utakavyo wewe, kama ambavyo mimi sikushurutishi. Nishawishi kwamba hii ndio njia bora.
Na unionyeshe kwamba kweli hii ndio njia bora.
Na maneno hayawezi kusemwa yasifanana na matendo. Qur'ani yasema, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mwasema msioyafanya nyinyi?
Usiyafanye.
Kabura maktan inda Allah an taqulu ma la taf'alun, ni tukio kubwa kwa Mwenyezi Mungu kusema usioyafanya. Sasa wewe utaniambia vipi mimi wewe fuata nsemayo bana? Sasa Mungu asema urongo? Sasa nikufuate wewe, mimi nifuate Mungu?
Nakwambia mimi ni kweli sana. Nafikiri hapo umenikumbusha mambo mengi sana. Wengi mtu atakwambia mimi nishakwambia lile la sawa, usiige yale ninayoyafanya mimi.
Ndio nakwambia sasa, kwa sababu hakuna taasisi ya kukufunza Qur'ani yaangaliwa vipi. Hizo ndio topical exegesis, huko ndiko kutafsiri kwa mada. Kwa hivyo hatakuwa vipande vipande vya aya ukivirushia watu kama mawe, ukipambana na ajuae kwamba aya hii iliteremka kulikuwa na nini, kwa sababu ilikuwa hakuna aya ziletwazo tu, kuna tukio ndio Mwenyezi Mungu amlekeza mtume.
Hivi hivi.
Mayahudi watanganya haki na batil, waambiwa wala talbisul haqqa bil batil wataktumul haqqa wa antum ta'lamun, msitanganye haki na batil na msifite haki ilhali mwajua. Sasa haki na batil ni nini? Sio waswali lakini mwivi. Hii moja ni haki, hii moja ni batil. Mbona wavitanganya sasa?
Mtu mmoja alisema pia ukienda ugangani wengine ambao mwanzo swali, mwanzo tawadhe, alafu ndo uingie.
Wajua, naona mambo haya tutayazungumza siku nyingine. Wajua kitu, wajua haya maneno mwayasema Sofi, lakini hamjui. Unaona kuna utawi, kuna na uganga.
Uganga.
Wajua kuganga Kiswahili ni kuunganisha kitu kilichovundika, ndio kuganga. Utawi ni kuharibu kilicho kimoja ukakivundilia vundilia mbali. Sasa ukimwambia mtu kwenda ugangani, mpaka uwe wajua maana ili neno uganga nini,
Ya uganga, okay.
sababu watu wengi hawajui tofauti ya kuganga na utawi.
Sasa hawa walioko wengi watatu.
Hata si watawi hawa mvizushi tu, kwa sababu yeye mwenyewe huwa
Vizushi Sheikh Stambuli, mtu akwambia akufanyia maneno tafanya hivi sijui tafanya hivi mpaka
kwa sababu yeye ankupima, anjua imani yako kwa Mungu ndogo.
ndogo.
Sasa alafu ategemea Mungu akukinge tu, kwa sababu yeye Sofi Abdi.
Mtu yokwambia wewe ili jua hili likishuka na wewe pia atakuwa tukutia pale mtangani
Kama nguvu hizo yeye angekuwa maisha yale aliyo.
hapo. Saidia wengine kwa matajiri, yeye aishi kwenye kibanda mvua, hatamani mvua.
Sasa kwa sababu wewe imani yako ndogo na yeye ashajua,
Hapa nitacheza na akili yako tu sasa.
kwa hivyo akutezea.
Haya. Mpenzi mtazamaji, ikiwa 49 zimekatika baada ya mwendo saa 12, ikiwa zimesalia dakika za kuhesabu kabla ya kuweza kutamatisha kipindi cha siku ya leo, ikiwa tunamwangalia huyu mtoto wa kike, na mtoto wa kike anaingia katika lile kundi la vijana, mtoto wa kike anaingia katika lile kundi la kina mama, mtoto wa kike anaingia katika lile kundi la, hapa nazungumzia mpaka kuna wale watoto wadogo, maana Istanbul kuna japo Kenya haijatokea sana, lakini kuna nchi zingine utapata kwamba haya masuala ya itikadi kali yamekuwa serious kiasi cha kwamba mtoto as young as 10 years amejua hizi mbinu zote, amejiingiza katika haya makundi, ametumika. Na kama unavyosema baadhi ya hizi sinema zinatuonesha yale mambo,
Hata computer games.
Hata yeah.
Kila ukiwa criminal zaidi ndio utapata points nyingi.
Points, yeah. Vitu tunavifanya sisi katika jamii yetu.
Narudi pale pale, jamii haijui yafanya nini hizi vitu kwa watoto wao.
Mm. Mm. Mm.
Kesho ukimwona mwanawe anamshika nduguye koo kwa sababu antukwa fulana yake, usishtuke.
Mm. Umemnunulia game. Game ikamuonesha ukifanya hivi, fanya hivi.
Yeah.
You counter. Na katika kucounter hakukutolewa mbinu ya ambayo sio haitumii nguvu wala haitumii fujo. Nguvu suluhu liloko pale, uue, upige, ushoot.
Lazima uwe ndio apite hapa. Sasa yule alounda ule mtezo ajua iwajenga nini kwenye akili ya mtoto wako uliomnunulia.
Mm. Mm.
Wewe ulionunua ndio hujui.
Mtoto ataka toys, wamnunulia bunduki, wamnunulia ile kuna yule kile kisanamu cha mtu ameshika bunduki.
Sasa zamani dada zetu wakinunuliwa vidude vya kupika, vikombe au doli awe ya mtana, kwa hiyo mafala wale.
Mm. Yeah. Mm. Sisi ndo tunajua zaidi.
Sasa kama mngekuwa na taasisi, mngekuwa mwafuatilia, maona wapi yaligeuka wazungu wakaanza kutuletea mambo haya.
Mm. Eh.
Sasa mungeweza kupanga counter, mbadala wa ile.
Mhm. Mhm. Mm.
Sisi kwetu ilikuwa kama huwezi kununuliwa doli ule mwenye nywele zake za kizungu, ngaa mgomba ule waweza mponda ponda ukamgeuza kama nywele za singa ukatana.
Mm. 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 Ama kuna nyasi zile, nyasi ngumu zile kulikuwa.
Au huna vile visahani na vikombe visoda hivi, mtakaa kwenye shimo lile septic tank, mtapika pale ndio jiko, alafu itakuwa mwatia kwenye visoda ule mtanga kama mbali.
Mm. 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 Ndo sahani zile. Ni mambo ambayo mimi naweza sema kidogo nayakumbuka.
Ndio sasa nakwambia kama kungekuwa na taasisi ingekuwa yaweza kuweka nyinyi umri wenu na wadogo zenu, wakawa sasa hivi wakisikia sisi tukisema kulikuwa na mawe saba, wenda kwenye ile taasisi waangalia mawe saba ni mchezo gani, waambia ni ule pale ya Mpangwa, hata kama ni kwenye kioo, na huo ndio mpira ulikuwa warusha kama tambara.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Alafu watezwaje? Pana maelezo kwenye karatasi.
Mm.
Haya ndio ninamaanisha kwa taasisi, neno taasisi, kutaasisisha maisha.
Mm.
Buibui lavaliwaje? Ilikuwaje kutoka mabuibui yale ya kufunga hivi ukaweka hivi mpaka sasa yanakuwa ya makoti?
Shikamoo bibi. Mm.
Ilikuwaje makubadhi mpaka yakafika hii ya mipira na maplastiki, na makubadhi ilikuwa ya ngozi?
Ngozi. Mhm.
Unaelewa?
Naam.
Vitanda vya kipilipili ilikuwaje sasa ikawa vitanda mpaka viwe hivi vilivyo?
Mm.
Kuna nini?
Vya kipilipili walisema virefu.
Virefu lakini vina hadhi yake.
Mm.
Kuna mateusi wale uchorwa,
Mhm. Yana muundo wake, kuna maua yake ambayo huwezi kuyapata.
hata mbao kuna mpingo
Mm. Mhm.
na yaonesha daraja yako.
Mm.
Sasa hivi hakuna. Sasa mijitanda yaunganishwa tu mambao, lakini design itatongwa na watongao, kuna kutonga na kutonga.
Mm. Mm.
Nenda Lamu kaangalia watu wanavyotonga milango.
Mbao Zanzibar.
Unaona?
Kuna watu ambao wakikuletea kitanda.
Sasa ni utamaduni watoka huu na muoni kama watoka.
Mm. Mhm.
Wangapi sasa hivi wajua kutengeza jahazi au boti?
Mm.
Nakupa mfano wa kofia.
Mm.
Kulikuwa na kufuma watoto wa kike, kuna kidude cha mbao hivi, alafu washona maua yale.
Mm. Embroidery nafikiri kama zile.
Iko wapi bedsheet zile? Foronya zile ziwa? Kwa nini hakuna taasisi ya kuendeleza mambo yale?
Mhm.
Vyungu mama zetu kutoka Jomvu wakiwa hawako wale ndio basi.
Mm. Mm.
Watoto wa kike wa Kijomvu wa sasa wote wakimbilia university tu.
Mm.
Sasa university kuna ubaya ukisoma mambo haya, ukawa utaunda vyungu vya hali ya juu ambavyo vyauzwa mpaka Amerika, vyauzwa London, aidha kwa mapambo au kwa kupikia, na ukaeleza kwa makini chakula cha kwenye chungu tamu yake ni tofauti na sufuria kiasi gani, vipi
Mm. Nje. Mm. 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 Maji ya kukaa kwenye mtungi tofauti na maji ya kukaa kwenye tangi.
ya.
Na pia nimejaribu kufanyia hivi huku nisikie.
Tapambana.